Bwana Yesu asifiwe.
Andika kwenye daftari lako, imani iliyobeba utukufu wa Mungu. Si tu imani iliyobeba ukuu na heshima ya Mungu. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Catherine Isaya.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa kunifungua.
Ndio.
Kipindi nimekaa hapo
Ndio.
huwa nasumbuliwa na madonda ya tumbo na gesi,
Unasumbuliwa na madonda ya tumbo. Ndio.
lakini nilipokaa pale nilisikia kama kuna kitu kinanyonga tumboni mwangu.
Kinanyonga tumboni. Baada ya hapo nini kikatokea? Tumbo likoje?
Sasa hivi nasikia vizuri.
Tumbo nasikia vizuri. Pigie Yesu makofi. Makofi haya ya kichawi. Yaani ni sawa sawa utake Mungu atukuzwe katika yale aliyoyafanya kwa yule binti. Unaposhindwa kupiga makofi maana yake hutaki Mungu atukuzwe katika yale ambayo ameyafanya kwa yule binti. Sema amen. Haleluya. Huyu binti Mungu anampenda. Wangapi alikuwepo siku ya Jumamosi kwenye tukio la ndoa? Huyu ndio alikuwa bibi harusi. Hebu piga kwa ajili ya bibi harusi. Wakati nawaombea hapa amepiga magoti. Unajua tukiwa na maombi kwenye maharusi tupunguze kidogo maombi, si ndio? Sema amen. Wakati namwombea huyu binti, nikasikia tu Mtakatifu ameniambia acha. Kuja kufungua niache kwa ajili ya nini? Angekuwa ndoa ya historia nayo. Sema amen. Nikaona Mungu anamfungua hapa alipokuwa amepiga magoti. Wangapi mliona kama nilikatisha maombi haraka? Wangapi mligundua? Kumbe mna akili, mnatembea vizuri na baba yenu. Amen. Ikabidi nikata haraka pia kwa sababu nikasema Mungu wangu, hili ni tukio Yesu, mfungue kimya kimya. Hebu piga makofi kwa Yesu. Endelea kumpenda Mungu mwanangu. Sawa? Utafika wewe ni binti mzuri. Sawa? Ila mwanaume wako mpende sana. Unasikia vizuri? Mpende sana mume wako. Unasikia? Yaani mpende. Yaani unapompenda mume wako ndipo Mungu naye atakupenda. Wow. Nipe tano. Barikiwe sana. Nenda kakae.
Baba, huyu anaitwa Martha, anatokea Cheka na wiki ya tatu tangia mahali hapa kanisani.
Ndio.
Anasema wakati maombi yanaendelea aliona watu wawili wanamzuia kuomba.
Aliona watu wawili wanamzuia kuomba.
Ndio baba.
Angalia, usione mtu anakuwa hana kiu ya Mungu. Kumbe muda mwingine ni ile hali ya uchawi. Nataka utulivu. Nataka utulivu. Kumbe ni ile hali ya nini? Ya uchawi inaozuilia watu wasimpende nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa taarifa yao mtampenda Mungu mpaka atashangaa. Na mahali hapa patajaa mojawapo ya huduma itakuwa na nguvu ndani ya wilaya ya Kigamboni ndio hii hapa. Na asiondoke Kigamboni kwa taarifa yenu. Mtakomaa mpaka Yesu afanye. Karibu binti.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Martha.
Martha. Oh, na Martha mwenzako hapa. Wow. Karibu. Ndio. Nini Mungu amekutendea?
Wakati wa maombi niliona wanawake wawili mbele yangu.
Umeona wanawake wawili mbele yako. Ndio. Nini kimetokea baada ya kuwaona watu wanawake?
Nikiwa naomba
Ongea kwa ujasiri kwa sababu ulikuwa unaona ni wewe, sio mimi, si ndio?
walikuwa wananizuia.
Walikuwa wanakuzuia usiombe.
Ndio.
Na hao wanawake wakati mwingine ukiwa kwenye ndoto unawaonaga. Si tu umewaona hapa. Ukiwa kwenye ndoto muda mwingine unawaonaga hao wanawake.
Namuonaga mmoja.
Unamuonaga mmoja katika hao ambao uliwaona leo. Pigie Yesu makofi. Endelea kushuhudia, nisiendelee kuongea sana. Endelea kushuhudia.
Mara ghafla nikajikuta nimedondoka chini.
Mara ghafla ukajikuta umedondoka chini. Jiachie binti yako Martha. Kuwa huru.
Namshukuru Mungu
Ongea ile ambayo unataka kuongea. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nini?
kwa maombi aliyonitendea.
Kwa maombi aliyokutendea. Pigie Yesu makofi. Nenda kakae. Bariki. Umpende Mungu sana, sawa? Umefunguliwa na uwe na maombi. Fuatilieni watu hawa wawe na maombi. Amen.
Amen.
Karibu.
Baba anasema pia wakati maombi yanaendelea aliona kuna kitu kizito kinamzuia asiombe. Aliona kama kuna mzigo ameubeba unamzuia asiombe, kinahama kinahama kwenye mwili wake. Lakini sasa hivi yuko huru.
Sikilize leo mambo. Mtu anatamani aje kanisani, anakuta kama mzigo fulani umembebeshwa. Amen.
Lakini yeye kama yeye anatamani aje kanisani, anatamani aombe, lazima tutashughulikia uchawi. Sema amen. Karibu binti yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Weba Joel Shija.
Ndio. Jiachie kuwa huru.
Nilikuja nilikuwa najisikia mwili mzito.
Ndio.
Alafu nilikuwa najiona kila ukiomba kile kitu kinahama.
Kila kitu kinahama. Kitu gani kinahama sasa?
Kuna kitu nilikibeba.
Ulikibeba?
Kimeanza kichwani, kikaja mgongoni. Baadaye kaja mguuni nikawa natetemeka.
Kikaja mguuni mwako. Baadaye
kikatoka.
Kikatoka. Kupiga makofi kwa Yesu. Imagine matendo makuu kama haya ya binti kutendewa. Kweli ndo ya kufanya watu Kigamboni kanisa ile sijae na hata ibada kufanya mara tano. Kwa sababu mpaka ilikuwa tungekuwa tunafanya ibada hata mara sita, hata mara tano. Naamka asubuhi, yaani mimi nimekuwa napiga kazi bila kupumzika. Naamka asubuhi saa 12 ibada mpaka saa 5. Saa 5 mpaka saa 9 ibada. Saa 10 mpaka saa 2 ibada. Itakiwa iwe hivyo. Kwa sababu mambo ambayo yanatendewa Kigamboni sio madogo, ni makubwa. Anasema alibeba kitu kimetoka. Nani daktari angemtoa hicho kitu bila Mungu kuingilia kati? Binti ana ushuhuda huyo. Ndio umemleta mtoto wako. Haja kuwekewa wakfu. Hajaweka wakfu. Alijifungua, alimwambia hawezi kuzaa kawaida. Si ndio?
Aliniambia niende aniweke kidonge cha uchungu.
Wakuwekea kidonge ya nini?
Au wanipasue.
Au wakupasue.
Ile siku ananiambia nikarudishwa na daktari mkuu.
Ukarudisha na daktari mkuu nyumbani.
Nilivyorudi kesho yake mama mdogo akaniambia nikatembee naye darajani. Nilipoenda kutembea darajani, maji yakaanza kumwagika tokea natoka darajani mpaka nafika nyumbani. Niliporudi nyumbani mama mdogo nikamwambia bibi, bibi akasema subiri kidogo. Baadaye mama mdogo Clara aliponiangalia akaniambia mama huyu anabidi kwenda hospitali. Nikaenda hospitali, nikakaa usiku kucha naumwa. Imefika mida ya asubuhi madaktari wanapeana zamu. Nikaambiwa niingie kule leba. Nilipoingia kule leba nikaambiwa subiri kwanza, nilipimwa. Nilipopimwa nimeita daktari sana, daktari hakunisikia. Nikaita sana daktari wa operation akawa inaingia zamu yake. Alipokuja ndo akanikuta kule akasema wewe unaumwa? Nikamwambia yeye naumwa. Wamekuangalia? Nikasema yeye wameniangalia, wameniambia bado. Kumbe mtoto yupo kwenye kiuno mpaka ameenyea kiunoni. Ndo akanizalisha.
Pigia Yesu makofi. Kabla ya hapo walikuambia nini hospitali? Kabla ya hapo walikuambia nini hospitali?
Waliniambia kondo la mtoto limekomaa. Siwezi kuzaa, kondo la mtoto limekomaa, waniwekee kidonge ili wamsukume kwa sababu amekaa sana tumboni amechoka.
Amechoka. Kabla ya kukuambia maneno ya kuchoka alikwambia amejifanyeje? Maana alisema
amejiviringa na kitovu.
Amejiviringa na nini?
Na kitovu chake.
Kwa hiyo inabidi ufanyeje kwa mtu akijiviringa?
Wameniambia ni hatari, au wanipasue au waniwekee kidonge ili nipate kumpushi.
Kanisa, umeona mambo haya? Umeona hayo mambo? Kama hamna Yesu huko hospitalini mtanyoka. Tunamhitaji kuombea sana wajawazito. Tuna daktari pale anaelewa. Mpe maiki daktari. Mpe maiki. Njoo hapa. Sogea hapa. Anaelewa. Bila ya Mungu huko hospitalini hatuwezi kutoboa. Inakuwaje kwa hali kama hii, inakuwaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema mambo mengi. Cha kwanza amesema kondo la nyuma limekomaa. Kondo la nyuma linapokomaa, kwa sababu mtoto anategemea chakula kupitia kondo la nyuma. Kwa hiyo linapokomaa mtoto hawezi kuendelea kuishi.
Sikiliza hii.
Kwa hiyo ukikutana na hali kama hiyo unafanya juu chini mtoto aweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa operation au namna yoyote ile.
Namna yoyote.
Sikiliza hii.
Lazima azaliwe. Kwa hiyo Mwangalia yeye mwenyewe mgonjwa alivyo, wewe mwenyewe ndio utachagua njia gani ya kuweza kumsaidia.
Kumsaidia.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukamwanzishia uchungu au unaweza ukaenda kumfanyia upasuaji.
Upasuaji.
Ndio.
Ndio. Wewe walikuanzishia uchungu?
Hapana, vile vidonge vilikuwa bado hela ilikuwa haitoshi.
Hela ilikuwa haitoshi. Kwa ukashindwa kununua kidonge. Na ukajifungua bila kuanzishiwa uchungu wala bila kupasuliwa. Ukajifungua. Pigia Yesu makofi. Nilikuwa napigiwa na simu, kanaongea na mimi, baba, ndio naambia kuwa jasiri, acha kuogopa, wewe kaoga. Nilikuwa nakwambia wewe kaoga. Kuwa jasiri. Mungu hataki watu waoga. Mwambie mwenzako Mungu hataki watu waoga. Mungu anataka watu majasiri. Si ndio? Unaweza kaingia kwenye shida. Kuna binti yangu mmoja anasema nafyeka. Ameingia chumba cha wanampeleka chumba cha operation anasema nafyeka, nafyeka. Na nesa anamwambia unafyeka nini? Anasema nafyeka. Unafyeka kitu gani? Nafyeka. Sasa mbona apostle anasemaga nafyeka? Anafyeka. Wana nini mume wake ananiambia baba, ndo hapo tunampeleka nini? Tunatakiwa aende kafanyia operation. Baba, baba tusaidie. Nikamwambia wewe kataa. Baba ndio hivyo anasema hakuna namna. Kamekangata unafyeka, nafyeka, nafyeka. Ile nafyeka na kakafyeka kweli. Mtoto huyo chua. Hebu sema imani. Imani kanisa ni kuzaa. Imani ni kuzaa. Imani ni utajiri. Hata sisi ukisema nataka kuwa na hela unaweza kuwa nazo. Ni imani tu. Kuna kingine unaweza kuongezea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda niwaambie, kwa sababu mara nyingi sana watu wanakuwa hawana imani ya Mungu. Wanakuwa wanatumainia watu ambao wanakutana nao kule hospitalini. Niwaambie, msiwe mnachagua mnatafuta hospitali gani nzuri ya kwenda kujifungulia au ni hospitali gani ambayo unaweza ukapata huduma nzuri. Mwangalie Mungu na umshirikishe ili unapoenda kula kupatie mtu mzuri wa kuweza kukusaidia.
Wow. Piga makofi kwa Yesu.
Anatokea Mbagala na wiki ya pili tangia kuja kuabudu mahali hapa.
Ndio.
Anasema wakati tunaendelea na maombi alisikia mdomo wake mzito kwa habari ya kuomba. Lakini ulivyomwaga maji akasikia nguvu ya maombi na akadondoka hapa chini.
Oh, wow. Piga makofi kwa Yesu. Mpe maiki. Zungumza mwanangu vile ulivyojisikia leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Salome Mbwaga.
Ndio.
Ni mara yangu ya pili kuja hapa kanisani.
Ndio.
Mara yangu ya kwanza nilikuja na rafiki yangu. Wakati
Kwa ibada ya Jumapili mara yako ya pili. Ibada za Jumapili mara yako ya pili.
Ibada ya Jumapili ndo mara yangu ya pili.
Wow. Ndio, karibu.
Ila ibada za katikati Ijumaa pia nilikuwepo.
Ndio.
Wakati nimefika kanisani tulikuta kidogo ibada imeanza.
Ndio.
Nilikuwa na uzito wa kuomba, siwezi kuomba na ngata mdomo wangu wa chini.
Unang'ata mdomo wako wa chini.
Ndio.
Ndio.
Wenzangu wanapoomba mimi niko macho nashindwa kuomba kabisa, lakini nikiwa nang'ata mdomo wangu wa chini na mikono yangu nilikuwa nikadi, yani ikawa yani mikono yangu ina uzito fulani.
Ndio.
Tukatoka mahali palipokaa tukaja tukashikana hapa mikono.
Ndio.
Tukashikana mikono wote. Nikakuta pembeni yangu anaomba na pembeni yangu anaomba, mimi peke yangu siwezi kuomba.
Wewe peke yako ndio huwezi kuomba.
Bado mdomo wangu una uzito kuomba.
Ndio.
Bado nipo macho naangalia wenzangu wanapoomba nashindwa kabisa, nang'ata mdomo wangu wa chini. Ndani ya moyo wangu najisemea Mungu naomba nisaidie, peke yangu siwezi.
Ndio.
Wakati naendelea na maombi hapa na pale, baba mchungaji anaendelea na maombi, nikawa baba mchungaji amenimwagia maji. Baada hapo nikawa sijielewi kabisa, nikaja kuanguka, nikaja kujikuta hapa kanisa, hapa chini madhabahuni.
Unakuta uko madhabahu, wewe umefikaje madhabahuni? Kwa hatua za kutoka kule mpaka madhabahuni uzielewi zimetokeaje. Hebu piga makofi kwa Yesu. Yesu mzuri. Unajisikiaje mwili wako?
Sasa najisikia amani. Kifua changu kilikuwa kina uzito lakini sasa hivi nina afadhali. Najisikia vizuri.
Najisikia vizuri. Mungu akubariki. Songa mbele. Umpende Yesu wako.